Kama nilivyokuambia, miongoni mwa zile kali sana kutoka GC Production. Baada ya kumaliza Mwalimu Mchawi, tuko na hapa kazi ambayo inafahamika kwa jina la Black Bishop na The Chosen One, yani Askofu Mweusi. Story imekaje mwandani, tenda kukudadavulia mwanzo mwisho. Unaambiwa kuna mkali ambaye alifahamika kwa jina la Leo. Baada ya kuhangaika sana kuzitafuta fedha na hatimaye aliweza kuzipata, na baadaye aliweza kurejea katika kijiji chao kwa ajili ya kukamilisha vile ambavyo vilimshinda kipindi akiwa ana fedha. Ni miongoni mkazi bomba sana kutoka GC Production. Na itakuwa nayo live bila chenga baba. Hebu twende tukaianze sehemu ya kwanza. Kama unavyojua ni kawaida yangu sana kupa kionjo juu ya kile ambacho kinaendelea kujiri hapo baadaye. Hii ni kama kawa kama dawa ndani ya nyumba. Hebu twende tukaianze sehemu ya kwanza ya Black Bishop na The Chosen One. Kama kawa kama dawa kama kawaida. Basi picha yetu inaanzia katika eneo moja likiwa ni eneo la harusi, ni maeneo ya vijijini. Hapa tunakutana na bibi mmoja ambaye anafurahia sana kuolewa na mkali hapa. Huyu bibi lakini nyuma ya maisha yake aliwahi kuwa na mahusiano na mtu mmoja ambaye alifahamika kwa jina la Leo. Swala la harusi likiwa linaendelea hapa, ndipo anakuingilia mkali mmoja hivi. Huyo mkali anafahamika kwa jina la Leo. Unaambia ilikuwa ni kizaazaa, kwanza gari yote inatoa moshi baba. Unaambia ilikuwa ni hatari juu ya hatari. Mwanaume anakushukia akiwa amekuvalia mavazi meusi. Sasa unaambia kwenye eneo la sherehe ilikuwa ni kizaazaa, hakuna mnyaturu yote aliyeweza kusalia. Huyo mkali anafahamika kwa jina la Leo. Habari zenye habari nishakupa mwanzoni hapo. Kwa hiyo saizi hebu tusonge mbele sasa. Huyo bibi alishangaa sana kumuona mtu huyu, kwani mtu huyu alikuwa ni mtu ambaye ana fedha. Imekuwaje kwaje mkali amekuwa na fedha kiasi hiki na msafara mkubwa namna hii? Mambo ni kwamba anaingia kwenye harusi hapa, alichofuata amemfuata bibi ambaye alikuwa na mahusiano naye kwa miaka ya zamani kidogo, kipindi ana fedha. Ambaye alipofika moja kwa moja aliweza kumchukua bibie na kumwacha yule bwana harusi akiendelea kupiga ukunga na kulialia huko nyuma Kinyaturu akiwa anahitaji msaada, lakini hakuweza kusaidia kwa sababu tayari mkali Leo saizi yuko vizuri sana kwenye masuala ya fedha. Hiyo haikuweza kumsumbua sana mwanamke huyu kuweza kuondoka na mkali. Unaambiwa mpaka wazee wenyewe alishangaa. Kwanza gari inatoa moshi, lazima ubae kidogo. Unaambiwa mambo yaliweza kubadilika, harusi ikawa imeshaingia kidudu mtu. Mkali aliweza kuchukua mchumba na kuondoka naye katika lile eneo. Sasa moja kwa moja si ndo inatuleta katika jumba moja la kifahari la mkali Leo. Waambia humo ndani swala la moshi ni kawaida tu, takuja kupa habari zenye habari hapo mbele. Moja kwa moja kuna vitu ambavyo vipo katika tamthilia tahitaji kukushare nawe ili uweze kujua zaidi. Huyu mkali ambaye unamuona hapa Leo na huyu bibie, hawa ni wanandoa kabisa wa maisha ya ukweli. Kwa hiyo sio maigizo tu, yani hawa ni mke na mume ambao wameamua kufanya hii kazi kwa pamoja. Hasa bibi baada ya kufika katika ile jumba alianza kuleta habari za uoga. Mkali akamwambia tulia, umeshafika katika himaya ambayo itakupatia kila kitu ambacho kiko sawa. Bibi alikuwa anatete wameka, lakini mkali akamwambia tulia na uendelee kuenjoy burudani moja bomba sana yapo kama inavyopigwa na Fau DJ kutoka GC Production. Waita kakao kwenye kazi. Basi leo mkali leo aliweza kutembelea na rafiki yake wa zamani sana, kipindi hicho anaasa kutafuta maisha. Mkali anamwambia imekuwaje mwanangu, una bonge la mjengo na maisha mazuri, umefanyaje fanyaje, yaani umepigaje pigaje hapo? Mkali anamwambia wakati wa kusubiri pia kuna wakati wa baraka. Mimi na siri kubwa sana juu ya hiki ambacho nimekifanya, lakini kama kuna wakati utahitaji kupata kitu kama hiki, na kukaribisha uingie katika njia ambayo nimepita mimi baba. Nishakwambia ni miongoni mwa zile kali sana kutoka GC Production, jumba la burudani. Kama unavyojua siku zote nakuletea picha zenye ubora sana ambazo zitakufanya uenjoy. Hasa siku ya leo bibi alikuwa anahitaji kumwambia mkali, bwana, nimefurahi sana kupata nafasi ya kuendelea kuwa nawe katika maisha yangu, lakini kwa na ombi moja tu. Mkali akamwambia ombi gani hilo kipenzi cha roho yangu? Akamwambia nahitaji uende nyumbani, uende ukatoe mali, yani ukatoe posa na uweze kunichukua kwa njia ya halali kabisa. Mkali akamwambia basi bila mashaka hilo nitalifanyia kazi, tutaenda kwenu, lakini nitaweza kutoa kiasi cha fedha kama mahali ambavyo unataka wewe. Basi moja kwa moja ndo sini na tutupa sasa katika eneo la kijiji. Leo mkali aliamua kuja kubonga na wewe mzee, yani baba mzazi wa bibie, kumletea chochote kitu ili aweze kumaliza utata ambao ulikuwa unawasumbua tangia mwanzo.
Huyu mkali unajua yeye haongeagi sana, ni mtu action. Mzee aliweza kumwagiwa maokoto hapo, naambiwa mzee alishangaa, mashangazi kaja yote wamejaa mpunga. Akamwambia, nimekupa zawadi kwa sababu nimeamua maisha yangu yote kuishi na mtoto wako, hivyo ni kama sehemu ya mali tu. Bibi anatabasamu. Mzee alikuwa na jinsi aliweza kumwacha bibi aweze kuondoka na mkali Leo. Unajua kuna siri nzito sana katika mzigo, utakwenda kujua hapo mbele mambo yalivyokuwa. Leo mkali akiwa amepumzika sasa na mama la mama, wanahitaji kukumbushana mawili matatu ya zamani zaidi, kwa sababu tayari saizi maisha yameshakuwa bomba zaidi, si unajua tena. Mkali anamwambia kwa wakati huu usiwe na wasiwasi kabisa, kila kitu kitaenda kadri unavyotaka. Bibi anamwambia nitoe wasiwasi wapi? Niko katika sehemu salama. Aha, salama. Tutakwenda kujua hapo mbele mambo yanakaje. Sasa leo kulikuwa na msafara ambao unapita katika kile kijiji ambacho tokeaga mkali Leo. Kuna binti mmoja baada ya kuona huu msafara aliweza kuupisha. Lakini bibi huwa ana mdomo sana, na ndio maana nishakwambia lazima ukae ujifunze vitu vingi sana. Huyu bibi ndo asababishaga mkali Leo akajisikia vibaya sana na kuanza kuhangaika kutafuta masuala ya fedha. Leo alipomuona si ndo akamshobokea mkali. Akamwambia Leo, Leo umebadilika sana. Naona kuna vijana wengi na maisha mazuri. Nilikuwa naomba unisaidie basi hata kiela kidogo cha saluni. Mkali Leo alimwangalia sana bibi, akazama pembeni hapo, akamtolea kitita cha hela bibi. Bibi akashukuru sana. Afu mkali wa mbuzi, unajuaga watu kataga, ila baadaye ndio hivyo tena, mambo yanakuwa yanabadilika zaidi kama hivi unavyoona baba. Waambia sasa ndo sini inaweza katutupa tena katika upande mwingine baada ya kutoka kwenye ile siku ambayo tulikuwa tumeiona. Leo tunaona kizaazaa kimemkuta bibie, yaani kwamba fedha ya saluni imeshamtafuna, yaani imekata moto afu fedha imebakia pale. Leo mkali Leo akiwa anachukua fimbo yake ya kiaskofu ile, aliweza kusikia sauti ya ajabu sana kutoka kwa mkuu wake. Mkuu wake anamwambia, naombi moja sana kutoka kwako, nahitaji umuoe mke wako. Basi mkali Leo bila mashaka yoyote aliweza kutii ombi ambalo aliambiwa na mkali. Ndio sina tulete eneo la sebuleni huku bibi anapata taarifa ya kwamba yule shosti yake tayari ameshapoteza moto. Anasema mbona imekuwa ni mapema sana, kwani kuna chochote ambacho kimetokea kwa upande wake? Mkali Leo baada ya kufika katika ile eneo aliweza kumuuliza shida nini? Bibi azidi kumwambia nimeshaweza kumpoteza rafiki yangu ambaye alikuwa na umuhimu sana katika maisha yangu. Sidhani kama nitaendelea kuwa na maisha ya furaha. Akamwambia nahitaji chakula bwana, sihitaji kujua habari ambazo hazina maana kwa upande wangu. Yeye anamshangaa mkali, anamwambia anachohitaji ni chakula tu, wala sihitaji kusikia habari za namna hiyo. Niandalie chakula. Kumbuka mkali ameshaambiwa amtoe sadaka mke wake. Hasa mkali aliweza kuomba chakula na mambo mengi sana katika akili yake, na yeye kuna kiapo ambacho alikula mkali, utakwenda kukijua hapo mbele. Basi moja kwa moja aliweza kupata chakula na bibi, lakini muda wote wa chakula bibi anazungumzia masuala juu ya rafiki yake ambaye ameshapoteza maisha. Mkali anaonekana ajali wala hazingatii juu ya kile ambacho anaambiwa. Anamwambia unamjua bwana, ni yule rafiki yangu wa kipindi kile ambaye sidhani kama unashindwa kumtambua. Inasemekana amekufa katika mazingira ya kutatanisha sana. Lakini mkali Leo yeye hakujali, aliendelea kuumenya tu msosi. Nakumbuka ana mission moja kubwa sana katika maisha yake. Moja kwa moja aliweza kumwagiza bibi sasa aende katika eneo la chumba chake akamchukulia ile fimbo ya kiaskofu. Anamwambia bibi baada ya kufika pale alikutana na shoti moja ajabu sana. Ina maana mkali ameshakubali kumtoa sadaka mke wake. Sasa moja kwa moja ndo story inaturudisha nyuma zaidi kuangalia huyu mkali aliwezaje kupata utajiri. Huyu mkali alikuwa anadaiwa mpaka pango sehemu ambayo alikuwa anakaa. Ina maana alikuwa na maisha ya shida sana. Sasa ilikuwaje kwaje mkali akatoboa kiasi kile na kuwa na fedha? Hii ni habari ya story ambayo anatupa mkali Leo. Waambia mkali alifukuzwa mpaka sehemu ambayo alikuwa amepanga na baba mwenye nyumba kutokana na ugumu toa maisha na kushindwa kulipa kodi. Hili mfanya huzunike sana. Basi mkali hakuweza kukata tamaa, aliamua kutafuta njia nyingine ya kuhangaika na mavyeti yake ili at least aweze kupata hata nafasi ya kazi katika kampuni. Lakini aliporudi nyumbani akakuta mabegi yameshatolewa nje kwamba asepe kwenye hiyo nyumba ana chake baba. Moja kwa moja mkali aliamua arudi kijijini kwao sasa. Huku mamake alikuwa na shida ya kuparalyze miguu. Mamake alilalamika sana na kumwambia, pamoja na kwamba umeenda umeshindwa kurejea na kitu chochote baba, lakini isikukatishe tamaa katika maisha.
Kuna wakati utakuja kupata kile ambacho unakihitaji mwanangu. Mama alilia sana kwa huzuni. Kama unavyojua kuna vitu viwili, kuna mission na vision. Hivyo vitu kimoja kikosekana mambo yanakuwa magumu zaidi. Basi Mkali Leo alihuzunika sana kwa kile ambacho aliambiwa na mama yake. Moja kwa moja sasa sini inatutupa saa upande wa pa. Huyu Mkali baada ya kurejea kijijini moja kwa moja aliweza kumtafuta kipenzi chake. Si unajua tena yale mambo eh. Alimkuta mwanamke akiwa katika hali ya furaha sana. Lakini bibie tayari alikuwa ameshachumbiwa na mtu mwingine. Hivyo aliweza kumpa habari zenye habari Mkali kwamba pindi ulipoondoka tayari mimi kuna mtu amenichumbia, ameshanilipia mali kwa ajili ya kunioa mimi. Kwa hiyo sidhani kama utakuwa na nafasi ya kuweza kunioa kwa wakati mwingine. Mkali alipiganisha sana akili lakini kuweza kusaidia, kwani tayari bibi alikuwa amechumbiwa na mtu mwingine. Kumbuka hii ni story sasa, tunataka kujua maisha ya Mkali alikuwaje kwaje mpaka akaja kutusua, na anaonekana alikuwa ni mtu mwenye shida sana na riziki kubwa sana ya kifedha. Bibi alijaribu kumwambia kweli nakupenda, lakini sasa wazazi wangu wameshachukua mali, tawezaje kuolewa na mtu ambaye hajanitolea mali? Mkali anajitahidi kutetea, lakini moja kwa moja aliweza kumletea habari zile mamake kwamba mama, nimeshapoteza kila kitu, hata yule ambaye nilikuwa namwamini angeweza kunipa nafasi katika maisha yangu, naye ameshanipotezea. Mama ambaye, mwanangu, unatakiwa ujikaze sana, wewe ni mtoto wa kiume, pambana, lazima ujue namna ya kupambana. Mkali analalamika kinyama kwamba sasa pambana vipi? Kila nilichofanya kimekuwa kama nimepoteza muda tu, sijapata hata wakati wa kuweza kufurahia juu ya kile ambacho nimekipigania kwa maisha yangu kwa muda mrefu sana. Hii inahuzunisha sana mzee baba. Kumbuka ile pigo kutoka SGC Production, Jumba la Burudani na The Chosen One, yani kama kawa kama dawa kama kawaizo kinitubao kwenye kipaza, mambo yanaendelea kubomba zaidi. Si tunazichapa hizi live bila chenga. Cha kufanya endelea kubonga nasi kwa hizo namba ambazo ziko hapo juu, pia kusubscribe, kulike na kucomment ili uweze kujua ni nini ambacho kinaendelea hapo mbele ya safari. Hiyo ilikuwa ni sehemu ya kwanza tu. Tumepata hadithi kwa ufupi ya mzee baba, namna ambavyo alikuja kupata utajiri. Hatujajua ni nini ambacho kilikuwa kimetokea, lakini stori yetu imeishia Mkali ameshapoteza kila kitu kile ambacho kilikuwa kina thamani kwa upande wake. Sasa tukutane katika sehemu safi inayofuata ili kujua ilikuwaje kwaje mpaka Mkali akapata utajiri wa kiasi kile. Bwana ni Bishop ya mwaka 2024 inapigwa kutoka GC Production, Jumba la Burudani na The Chosen One. Wanasema ni kama kawa kama kawaizo. Hiyo ni Faru DJ. Here we go. Let's say ciao.